Karafuu ni zao muhimu sana kwa uchumi wa Zanzibar na ni zao linalowanufaisha wananchi na kuongeza pato la nchi. Lakini licha ya kuwepo kwa jambo hilo, bado kuna baadhi ya watu wasiokuwa na mapenzi na nchi yao wamekuwa wakikata mikarafuu hiyo kwa matakwa yao wenyewe bila kujali lolote. Matukio hayo ya ukatwaji wa mikarafuu yametokea hivi karibuni katika maeneo ya Kaskazini Unguja na wilaya ya Kati, ambapo baadhi ya watu wamekata mikarafuu zaidi ya 280 na kusababisha taharuki kwa baadhi ya wakulima wa zao hilo pamoja na serikali. Akizungumza sheha wa shehia ya Uzini Vuai Mgeni Vuai pamoja na mkulima wa zao la karafuu wanaelezea tukio hilo la ukatwaji wa mikarafuu shehia ya Uzini.
Kwa kweli tukio lililotokea hapa linatia huzuni kifemeli na kiserikali pamoja, kwa sababu suala la mikarafuu ni uti wa mgongo katika serikali yetu hii, na serikali inahimiza na inatoa mchango mkubwa kwa wananchi kwamba wanahatika miche, wanapewa miche bure, watu wachukue miche wakapande ili wakuze uchumi wetu kwa eneo la kwa lengo la serikali. Lakini sasa matokeo yake ndio mtu mwendawazimu au ana akili zake anatokezea anakata mikarafuu kama hiyo. Kwa kweli pengo kubwa sana lilifanya, amewarudisha nyuma wakulima.
Tukio alilofanya huyu ni tukio kubwa sana mpaka hivi sasa hivi amehatarisha amani ya watoto, na sisi ashatupa amani mbaya kabisa kwetu sisi. Kwa hivyo mimi naiomba serikali imchukulie hatua. Wakasema ni mwandazimu atarudi tena huku kufanya ubadhirifu huu. Kashachoma maguzo, ashaitia hasara serikali si muda mara tatu, na hili tukio la pili hili juu ya serikali. Kwa hivyo serikali ichukue mkondo wake, wasiseme huyu mtu mgonjwa kata vitu, ala ana akili zake, anajua nini anafanya.
Kutokana na kutokea kwa matukio hayo, Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC limelaani vikali kitendo cha ukatwaji wa mikarafuu hiyo na kusema kuwa kitendo hicho kimewasikitisha sana serikali na wakulima wa zao hilo, ikizingatiwa kuwa zao hilo ni zao ambalo linahitaji huduma kubwa katika ukuaji wake.
Nipende kusema kwamba Shirika la Biashara la Taifa limesikitishwa na matokeo ya hivi karibuni ya kukatwa mikarafuu kwa makusudi ambayo yalifanyika katika wilaya ya Kaskazini B na wilaya ya Kati, ambapo katika matokeo hayo mawili zaidi ya mikarafuu 280 ilikatwa. Tarehe 1 mwezi wa 6 2019 zaidi ya mikarafuu 19 ya mkulima mmoja ilikatwa kwa makusudi katika shehia ya Kinduni wilaya ya Kaskazini B. Na tarehe 2 na tarehe 4 mikarafuu ya mwezi wa 9 hii mikarafuu zaidi ya 270 ya wakulima 18 imekatwa katika shehia za Uzini, Mpapa na Pagali wilaya ya Kati.
Aidha, mkurugenzi mwendeshaji Saidi Seifu Mzee anaelezea sababu hasa anazodhani zinasababisha watu hao kukata mikarafuu hiyo au kung'oa, pamoja na kusema kuwa shirika litahakikisha linasimamia ipasavyo jambo hili kwa waliohusika kukata mikarafuu hiyo na kuhakikisha wanaadhibiwa ipasavyo ili kuweza kutokomeza hali hii.
Sababu hasa inayosababisha kukata mikarafuu sisi hatuwezi kujua kama ZSTC, lakini mara nyingi utasikia kwamba wakati mwingine watu wanakuwa na ugomvi wao binafsi. Mtu anaweza kugombana na mtu tu, yani wakawa wamegombana pengine kifamily, wengine kifamily kabisa, wengine pengine wamegombana kuhusu mipaka na nini, wengine mtu badala ya kumalizana na yule ambaye anagombana naye anaenda kuangukia mikarafuu. Kiutaratibu sisi tunachowasaidia hao ni kwamba wakati wa kutolewa miche mipya ya mikarafuu sisi tutawaweka wao kama ni sehemu ya kupatiwa kipaumbele.
Hata hivyo, mwanasheria wa ZSTC Ali Hilali Vuai anaelezea sheria zinazochukuliwa kwa watu wanaofanya uhalifu huo.
Adhabu mara nyingi mahakamani inakuwa inategemeana na uzito wa lile kosa lenyewe. Kwa hivyo itategemea zaidi busara ya hakimu, na kifungu kinachoelezea hivyo ni kifungu nambari 13 Kina vifungu vidogo vingi mpaka cha 5, na ndio kinatoa adhabu hiyo. Kwa hiyo adhabu yake ni kwamba faini isiyopungua miaka 3, no, faini isiyopungua milioni 3 au kifungo kisichopungua miaka 3 au vyote viwili sambamba kwa wakati mmoja.
Tokea kuanza kufanya kazi kwa sheria ya karafuu, tayari kesi zaidi ya 10 zimeripotiwa na kufika kwa mkurugenzi wa mashtaka na nyingine zipo mahakamani.